Kwenye hili ninazo taarifa. Baraza la madiwani mmegawanyika, hamfanyi kazi, mnagombana kila siku. Nataka niwaambie, hatutawavumilia mkiendelea hivyo. Na leo natamka mwisho wa hili. Kama mna tofauti zenu baada ya kauli hii, mimi nikitoka jioni kesho, nyie mkutane Jumatatu, kesho Jumapili, Jumatatu mkutane, mmalize matatizo yenu. Tunataka halmashauri iende, watumishi wafanye kazi yao vizuri, msiwakwaze. Na mkiendeleza migongano, maana yake ni kwamba wananchi wa wilaya hii hawatapata haki yao, na sisi hatutavumilia wananchi wa wilaya hii kutopata haki ati kwa sababu madiwani mnagombana. Tuna mamlaka ya kuvunja baraza lenyewe hilo. Lakini waheshimiwa madiwani, msifike hapo. Nenda mmalize tofauti zenu. Nyie kama wasimamizi wa halmashauri, nyie kama watu ambao mnaweza mkapendekeza yaliyoko kule kwa wananchi wenu, ili wakuu wa idara wayachukue, wayaratibu vizuri, wawaambie tumaratibu 1, 2, 3, 4, na nyie kwa mamlaka yenu mnaweza kusema uratibu huu hapana, hili sawa. Hasa mkianza kugombana nyie au wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, nyie ni madiwani wenzangu, hilo takuwa tuwatendei haki wananchi. Jumatatu mkutane kwa agizo langu, wala halihitaji posho. Mkutane mmalize kwanza tatizo lenu wote, maana msije mkambana tena diwani mkurugenzi posho. Mkutane mmalize tatizo lenu, alafu mwaite wakuu wa idara mseme tumemaliza, sasa twende pamoja. Haiwezekani, mimi nitajua tu, na hapa siondoki, naondoka tarehe 1, nataka nijue mmemaliza. Kama mjamaliza nijue, nitaamua nitoke.